Ukiangalia kwa sasa ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kumekuwa kuna namna ambao kiufupi hawako sawa kwa namna moja au nyingine. Ukijaribu kuangalia ule ushirikiano ambao umekuwepo umekuwa haupo. Sasa taarifa zinadai kuwa kwamba Diamond Platnumz kuna namna ambayo anahitaji kuweza kutafuta namna ya kuweza kupata mke mwingine ili kusudi aweze kupata mtoto. Sasa lakini taarifa zingine zinadai kuwa kwamba Zuchu yupo, yani kapata mchumba mwingine, kitu ambacho kiufupi bado hakijathibitishwa. Sasa japokuwa kama unafahamu siku zote wanawake huwa hawaeleweki, unaweza kumkuta yupo hivi lakini mwisho wa siku kumbe ana mchepuko wake ambao yupo nao muda mrefu sana. Sasa taarifa za ndani kabisa zinaeleza kuwa ni kwamba Zuchu kapata mchumba mpya ambaye kwa sasa bado haijawekwa wazi kwamba ni nani, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata kuhusiana na mhusika mwenyewe ambaye anahitajwa humo ndani kwamba ndiye mchumba wake na Zuchu mpya kabisa ukiachana Diamond Platnumz. Nimeona nisiziweke wazi kwa sasa kutokana na kwamba bado hazijathibitishwa, yani ile chanzo chetu ni chanzo changu ambacho nimezipata taarifa hizi, bado sijapata nafasi ya kuweza kuzithibitisha hizo taarifa, lakini kwa sasa ni kwamba kuna mambo ambayo yako nyuma ya pazia ambayo yamekuwa yakiendelea. Hapa Bongo Focus nimekusogezea taarifa nyingi sana ambazo nimekuelezea kuhusiana sasa kuhusiana na mahusiano ya bidada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, namna gani ambavyo kwa sasa wapo, lakini kuna namna ambayo kuna jambo ambalo haliko sawa. Sasa taarifa huku za ndani zikiendelea kupamba moto kwamba bidada Zuchu kapata mchumba mpya. Sasa suni mambo yakikaa sawa, nikiendelea kuthibitisha vyanzo vyangu pia kuweza kuthibitisha hizi taarifa, hususa kuweza kumtafuta muhusika mwenyewe kabla sijazitaja hizi taarifa au kutaka iza nisimpe trending sana, lakini kutokana kwamba bado nazifuatilia hizi taarifa za ndani, basi ni kwamba nitakusogezea hapo updates ambazo zimekuwa zikiendelea na zikisogea. Lakini taarifa za ndani ni kwamba zinasema Zuchu na Diamond Platnumz kuna namna ambavyo mambo hayako sawa kabisa. Sasa naendelea kukujuza juu ya kile kinachoendelea. Kitu cha msingi tu kwamba endelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unatunga mkono, lakini pia support kubwa kutoka kwako ambayo umekuwa ukidondosha hapa. Basi kwa leo niseme sina ziada, basi muda ukijili ni kwamba nakusogezea hapo updates kamili ambazo zimekuwa zikiendelea na mastori yote ambayo yamekuwa yakiendelea mitaani na mitandaoni, nakusogezea hapo ili kusudi uweze kufahamu juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kati ya penzi la bidada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ambapo kwa sasa mambo ni moto kweli kweli, huku jambo kubwa ambalo limekuwa likitikisa kuhusiana na hawa wote wawili ni swala zima la kuweza kupata mtoto, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba hakuna namna ambavyo penzi lao linazidi kuteteleka. Kumbuka kuwa ni kwamba hapo awali ambapo hapo zamani kabisa Zuchu alipoulizwa katika interview kadhaa ambazo amekuwa akiulizwa hapo zamani kabisa kabla hawajafunga ndoa, basi aliulizwa kwamba vipi kuhusiana na kuweza kubeba mimba Diamond Platnumz, aliweza kusema kwamba hapana, atabeba ujauzito pale pindi ambapo watakapokuwa rasmi mke na mume, pindi ambapo watakapokuwa rasmi mke na mume ndipo rasmi ambapo atakapobeba ujauzito. Kwa hivyo kwa sasa kwa kuwa bado hajabeba, kwa hivyo kwa sasa ambapo imepita muda mrefu sana tangu alipofunga ndoa, basi bado rasmi bado kabisa mambo ya mtoto bado ni changamoto kubwa sana, kitu ambacho kinaibua sintofahamu ambazo zipo. Sasa je, dondosha maoni yako hapo chini kwamba je, issue ya Zuchu kutokupata mimba ni jambo ambalo kwa upande wa Diamond Platnumz anaweza kulichukua kuweza kumwacha au ni kipi ambacho kiweze kufanyika, kwa sababu kama tunafahamu ni kwamba swala la mtoto ni kudra za Mwenyezi Mungu ambazo amekuwa akizifanya na baraka za Mungu akizidondosha, basi hapo ndipo ambapo swala zima la mtoto linapata kufanikiwa. Sasa je, maoni yako ni yapi hapo chini? Udondoshe tuambie kwenye comment, lakini kumbuka ni kwamba hii ni Bongo Focus, hakikisha unabonyeza neno subscribe.